Siku hiyo ilikuwa ni usiku wa manane ambao nilishindwa hata kula, kulala, usingizi haukuja kabisa. Lakini kuna kitu ambacho nilijifunza kikubwa sana katika mahusiano. Kweli pale unapotendwa kila kitu kwako unakiona kibaya, kama maji unayaona machungu, hata upewe nini kwako unakiona kichungu. Mahusiano ni kitu kibaya sana. Kiukweli siku hiyo nilivumilia, lakini nikajitoa kimanso manso usiku kwa usiku. Kwa kina yule mwanamke nilikuwa kama kilomita 6 kutoka pale maeneo napoishi mimi mpaka anapoishi yeye. Nilitoka moja kwa moja, niliongoza njia moja kwa moja mpaka kufika kwao. Mpaka kufika kwao nilikuwa ni saa 11, kwani nilikuwa natembea kwa miguu. Nilipofika eneo lile, sikujali ndugu wala sikujali babake wala mamake. Nilipofika nikafika kugonga dirishani kwake na kumuita Ana, Ana. Aliitikia kwa sauti akasema, we ni nani? We ni nani unaigonga dirishani kwangu? Nikaambia ni mie fulani. Unatafuta nini dirishani kwangu sasa hivi? Tena nakuomba uondoke, naomba uondoke. Wakati natafakari nataka kuongea hivi, kuzungumza na yeye tu, kumwomba samahani, hauwezi ukaamini. Nilisikia tu kelele zikipigwa, mwizi! Yeye akaniitia mimi mwizi. Nikaguna, nikasema hivi kweli mwizi huyu anatoka wapi? Kidogo nikasikia mwizi, mwizi anataka kuvunja dirisha. Sauti anayepiga ni ya kwake. Ikabidi nitoke na kukimbia. Watu walinikimbiza sana pindi waliponiona mimi nakimbia usiku ule, walinikimbiza sana. Ilifikia hatua nilikimbia, nilikimbia. Wakati naingia katika kona moja, nilikutana na mtu mmoja ambaye sikumuelewa. Nilikuja tu kujikuta niko hospitali. Kiukweli nilizimika pale pale, sikujua, na nikikuta mwili wangu umejeruhiwa sana katika sehemu za migongoni, tumboni. Nilipokuwa hospitali nilitoka na pingu mkononi, lakini ya Mungu ya Mungu, siku hiyo kipindi hicho niko hospitali, mapolisi waliokuwa wananilinda mimi walisahau kufunga ile pingu vizuri. Alijisi kafunga, lakini kumbe hakufunga. Ndipo nilipotoka pale kwa utaratibu, yeye akiwa amekaa pale nje, nikazunguka kwa mlango mwingine nikatoka na kuruka ukuta fensi. Wakati nataka kuruka fensi, kuna watu wakawa wameniona, wakasema wewe unataka kufanya nini? Aliyakuwa mgonjwa. Nikamwambia hamna tatizo. Ikabidi nirudi pembeni hivi, nageuka namuona yule mwanamke alinitia mimi mwizi anakuja kuniona. Nilishindwa kukimbia, nilishindwa kwenda kokote pale. Maisha yangu yote nikajua tayari yameshateketea, lakini nilijikongoja taratibu. Kipindi hicho kuna maiti ilikuwa latoa, nikaamua niende nikalale chumba cha mochwari. Wakati wanatoa ile maiti wanaipakia kwenye gari, na mimi hapo hapo ndo nikapata upenyo, nikaingia chumba cha maiti, yaani mochwari. Nilijikuta mwili wote nguvu zimeisha, nimelala na maiti, harufu, baridi. Nikavumilia, sikujua nje nini kinaendelea. Nilijikuta nguvu zangu zote zimeisha pindi tu pale nilipomuona yule dada. Nilijiuliza maswali, kaja kuniona kwa lipi? Kaja kuniona mimi kwa lipi? Roho yangu iliniuma sana, moyo uliniuma, nafsi ilichoma. Nilipotoka hapo, siku hiyo, siku ya pili, chumba kile kikawa kimefunguliwa, chumba kile cha maiti. Walistaajabu kunikuta mimi niko kule, aliyakuwa nimetafutwa na polisi. Lakini nilimwambia yule mlinzi wa mochwari, naomba unisaidie. Akasema siwezi. Nikamwambia naomba unisaidie ndugu yangu. Ndipo akaamua kunitendea hisani na kunihifadhi tena mle mle. Siku ya kwanza sikujua nini nje kinachoendelea. Mimi ni wa chakula na kulala, nilivumilia. Usiku wangu ulikuwa mamng'amng'amu, vitu vya kutisha vya maajabu vinapita mbele yangu. Sikulala siku zote, sikulala. Siku hiyo sikuamini macho yangu kilichotokea. Ama kweli Mungu hulipa kwa kile ambacho yeye anakijua. Kukaa kwangu kule mochwari, kuishi maisha yangu kule mochwari, Mungu ndo anayejua. Siku hiyo wakati nimekaa, ilikuwa ndo siku ya nne mimi. Usingizi niliyelala sikuwahi kuamini kama mimi ningeweza kulala kwenye kile chumba. Siku hiyo maiti zilikuwa zimeletwa kama sita, ambao watu wamefariki kwenye kile chumba ambacho alichokuwa amenihifadhi mimi yule mlinzi. Alinihifadhi tu ili mradi kwanza amani ipatikane. Maiti wa sita alipoletwa, nilitamani kumjua kwa sababu nilisikia ni mtu maarufu sana. Pindi nilipofunua maiti ile, niliona kama ni jambo tu la kawaida, kwa sababu hali ile nimeshazoea. Akili yangu ilishakuwa kama mwenda wazimu. Siku hiyo sikuelewa kinachoendelea, lakini mlinzi yule siku akaja akaniambia, ndugu yangu, utaishi humu mpaka lini? Kama inawezekana usitoroke usiku. Nikamwambia sawa, lakini nafsi yangu bado inahitaji kukaa hapa. Nishakuwa kama kichaa, nishakuwa kama mwenda wazimu, nahitaji kukaa hapa tena. Nikaomba na siku kabisa za kukaa, nikaomba na siku. Siku hiyo sikuamini kilichotokea. Siku hiyo hiyo hapa katika hizi maiti zote kuna maiti moja ina mali inavyosemekana, mpaka sasa hivi haijulikani katika hizi maiti zote. Sasa tunafanyaje? Ila ninavyosikia ni ya msichana, ni msichana ambaye anakaa hapo jirani, alikuwa anafanya biashara haramu, ana madawa kulevya katika tumbo lake. Nikaambia na mali eh. Basi nikaambia, akaniambia unaonaje tufanye mchakato tuzichukue tukauze? Kwa kuwa sikujua kitu ambacho kinaendelea pale, lakini alipofunua maiti ya kwanza nilistaajabu na kushtuka moyo wangu, nikajikuta nalia. Nikamuuliza, huyu kafikaje humu?
Ni nini kimemkuta? Akaanza mlinzi akaniambia huyu ni miongoni mwa wale ambao mwenye mali, mwenye mali nyingi sana za madawa kulevya ambazo ziko tumboni mwake. Mlinzi yule aliniangalia sana nilipoanza kushusha kilio, huku akiniambia unalia nini? Nikamwambia huyu ni mpenzi wangu, na nikakumbuka yote yule aliyenifanyia, akaniitia mwizi, maisha yangu alihatarisha. Alinitukana mbele za watu kwenye kikao cha kijiji. Leo hii kimempata nini? Niliumia sana, alinibembeleza, nilimhadithia mkasa wote, lakini mwisho wa siku kweli, unapotenda ubaya kumbuka na wewe utakuja kufanyiwa ubaya. Aliyemfanya mimi akaniacha, akanisaliti, wakanipiga, wakanitoboa visu, nikalala mimi hospitali. Hatimaye ndivyo alivyofanyiwa yeye, kumezeshwa madawa bila yeye kupenda. Akili yake iliharibika kisaikolojia ndani ya hizo siku na maisha yake yakapotea. Nikashindwa kuvumilia, kilio kwangu kikawa kikubwa, kwa kuwa yule binti nilikuwa nampenda sana. Ndipo nilivyopiga kelele, kelele kubwa, mochwari nzima ilisikika. Sikujali nani wala cha nani, sauti ile ilisikika sehemu kubwa, watu wakakimbia kuja kutazama.